Mei 2, 2020 ndio zile award za East Africa Fashion zinakuwa zikitolewa kabisa, na watu zaidi ya 200 ndio wameshiriki katika hizi category, na category ni nyingi sana. Sasa mimi nitakutajia wale watu ambao wapo katika hizo category na wanatokea Tanzania. Sasa katika award ya kwanza ambao inaitwa East Africa Host Stylish Female Media Personality of the Year ameweza kuingia mwanadada Ali Mohamed kutokea Wasafi, lakini pamoja na Shade kutokea Clouds. East Africa Most Stylish Male and Media Personality of the Year, B Dozen mtu mzima kutokea Clouds ndo ameweza kuingia katika hiyo category. East Africa Female Model of the Year ameweza kuingia Flavian Matata. Huyu ni mwanadada kutokea Tanzania, ameweza kuingia katika hizo nominated. Sasa East Africa Makeup Fashion of the Year ameweza kuingia Lavi Makeup. Lavi Makeup kwa wale ambao wasiomjua ni mmoja ya madada ambao wanafanya vizuri sana katika makeup na karibia mastaa wengi sana ikiwemo Elizabeth Michael Lulu, wote wanafanya makeup kwa Lavi. Kiukweli hata mimi naona ina style yeye kuwepo katika hizo tuzo. East Africa Most Stylish Female Society Media Icon of the Year, mwanadada Elizabeth Michael aka Lulu ameweza kuingia katika hiyo category pamoja na Jacqueline Wolper. East Africa Most Stylish Kid Celebration of the Year. Oi. Sasa hapo ndipo pana utata kidogo. Miongoni mwa watoto ambao wameweza kuwakilisha katika hiyo category ni pamoja na Jaydan mtoto wa Rayvanny pamoja na Faima, lakini pia Prince Nillan mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Hawa ni miongoni mwa watu ambao wameingia katika hiyo category ya Most Stylish Kid Celebrate of the Year. Boy. East Africa Most Stylish Female of the Year ameweza kuingia Vanessa Mdee pamoja na Rotary. East Africa Most Stylish Male Artist of the Year ameweza kuingia Otile Brown kutoka Kenya, Eddy Kenzo kutoka Uganda, Juma Jux kutoka Tanzania, Diamond Platnumz kutoka Tanzania, The Benny Rwanda, Octopizzo pamoja na Fik Fameica kutokea Uganda. East Africa Male Fashion Designer of the Year Martin Kadinda ameweza kuingia katika hiyo category. Lakini East Africa Fashion Celebrates Video of the Year Uno ya Harmonize pamoja na The One kutoka kwa Diamond Platnumz wameweza kuingia katika hii category. Sasa ni nani atakayeingia? I don't know, mimi sijui, lakini kama unavyojua bwana, Diamond sio mtu mzuri bwana. Ukizingatia kwamba hizi tuzo wameweza kuingia watu zaidi ya 200 katika hizi nominated. Mimi nimeweza kuwataja wale watu ambao of course wanatokea Tanzania. Rayvanny ameanza kumpigia promo au kumpromote mwanae aweze kufanyiwa voting na kuweza kushinda tuzo hiyo. Sasa ameweza kupost picha wale washiriki wote na ameweza kuandika maneno yafuatayo: "Wow, my kid Jaydan, win win like your daddy, vote for my king Jaydan." Akaweka hashtag the moto, akasema kama wewe shabiki wa kweli nenda kwenye peji hii ya East Africa Fashion Award, hashtag comment, hashtag Jaydan kwenye posti hii, then kuna link pale, ingia then vote for your son Jaydan. Sasa huyu ni Rayvanny ameanza kuonesha moyo wa kumpromote mwanaye na kuweza kuona ni jinsi gani anaweza akachukua ile tuzo. I don't know kwa Diamond Platnumz, sijui na yeye ataposti, sijui. Vipi Zari the Boss Lady, sijui na yeye ataposti, I don't know. Lakini pia wale ni watoto, najua nafikiri kutakuwa kuna hicho kitu na nafikiri nao pia wataweza kufanya hivyo. Lakini pia kumekuwa kuna maswali mengi kwamba mbona baadhi ya watoto wa mastaa wengine hawajawekwa katika hizo kategori, hasa ukimwona mtoto wa Ray Vincent Kigosi. Kuna mtoto mwingine kama Tiffah hajawekwa. Sasa nafikiri hayo ni maswali mengi ambayo watu wengi watakuwa wanajiuliza, lakini pia wameweza kuzungumza kwamba Prince Nillan ana uraia wa South Africa na hizi tuzo ni za East Africa. Sijui wamefuata vigezo vipi na nini maoni yako wewe mwana TZ Time Online TV? Weka comment yako pale, share, kila kitu kinakuwa kinaenda mukide na mambo yanakuwa yanaenda bomba kabisa. Basi kama hauja subscribe TZ Time Online TV, nenda katika kile kidude cha blue, click mara moja, lakini nenda pale kwenye kile kikengele, click mara moja, basi zile zote exclusive interview unakuwa unazipata kupitia TZ Time Online TV. Na mimi ninayekuletea haya maneno kwenzi na kuntu kutokea TZ Time Online TV ni Tanda, the man of the people, by the people, for the people. Ukiandika Instagram Director Tanda unakuwa unaona kila kitu ambacho kinakuwa kikiendelea kabisa kwa uzuri kabisa. Tukutane tena baadaye. I'm your boy Tanda, Director Tanda, the man of the people, by the people, for the people. Bye bye.